Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ba'd. Tukiendelea na darasa letu la fiqh, kitabu cha Safinatun Najah, tumefikiria katika faslun inayosema faslun, hiki ni kigawanyo. Yusannu raf'ul yadaini, yasuniwa kuinua mikono miwili, fi arba'ati mawadhi'a, katika sehemu nne. Wakati unaposali mahali nne ni sunna kuinua mikono. Mahali ya kwanza, inda takbiratul ihram, wakati ukifunga takbiratul ihram unainua mikono sampuli hii. Wa inda rukui, na wakati unataka kurukuu. Wa inda al-i'tidali, na wakati ukitoka kwenye rukuu. Wa inda al-qiyami min at-tashahhud al-awwal, na wakati ukitoka katika tahiyatu ya kwanza. Hizi sehemu nne ni sunna kuinua mikono. Na mikono unapoinua unafaa uinue kuelekeza kwenye kibla, na vidole vikiwa vimepambanuka, na kidole cha gumba kikiwa kimeelekea masikio ama kimeelekea mabega. Katika hali zote nne, wakati ukifunga takbiratul ihram, wakati ukitaka kurukuu, na wakati ukiitadili ukisimama kutoka katika rukuu, na ukisimama kutoka katika tashahudi ya kwanza. Faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutu sujudi sab'atun, sharti za kusujudu ni saba. Unapotaka kusujudu sijda yako isihi, basi lazima itekeleze haya masharti saba. An yasjuda ala sab'ati a'dha'in, kwanza asujudu juu ya viungo saba. Sijda inasujudiwa kwa viungo saba, ambao kwamba viungo saba vyenyewe ni bapa la uso. Bapa la uso ni hili hapa, ambao kwamba kusujudu hapa, na pua nayo idare. Kisha ni vitanga vya mkono, kisha ni magoti mawili, kisha ni matumbo ya vidole. Hivi ndio viungo saba ambavyo kwamba vinatakikana wakati wa kusujudu viwe vitagusa ardhi. Wa antakuna jabhatuhu makshufatan, na bapa lake la uso wakati akisujudu lazima liwe liko wazi, lisio limefunikwa na kitu, hata kama si lote, lakini lazima nafasi katika bapa la uso iweko wazi kwa madhhab ya Imamu Shafi. Watahammulu birasihi, na kuemeza kwa kichwa chako, usiweke darisha darisha, uweke kitwa kiemee. Wa adamul huwiyi, na kukosa kupomoka, bighairihi, kwa jambo lingine. Usiiname kwenda kusujudu kwa ajili ya jambo lingine lolote litakalo kupeleka katika sijda iwe ni sijda. Mfano umeitadili ukasikia mlio ama ukasikia kitu chemekushtua, ukainuka ukainama kwenda kuhepa kile kitu, ndo ukasujudu kabisa, itakuwa haisihi. Imetokea la kutokea, umeinama, uinuke uitadili tena vizuri, kisha ndio sujudu. Na mambo yote ya sala ni hivyo. Mfano wakati wa kurukuu umeshtuliwa ukainama, ukiinama itakuwa ni kuinama kushtuka, sio ya kurukuu, inakubidi usimame kisha urukuu tena. Kwenye sijda ni hivyo hivyo, umesujudu, umemwona nyoka maneno, umeshtuka, umeinuka, haisabiwi ndio itidali, lazima urudi kwenye rukuu kisha uinuke tena, ufanye nini? Uitadili. Kwa hiyo adamul huwiyi bighairihi, na kukosa kupomoka ama kushuka kwa jambo lingine. Wa alla yasjuda ala shay'in, wala sisujudu juu ya kitu yataharaku biharakatihi, kinatingishika kwa kutingishika kwako. Usisujudie kitu ambacho kwamba chatembea kwa kutembea kwako. Mfano uko juu ya bao ama uko juu ya kitu ambacho kwamba ukienda hivi nacho chaenda, hicho kitu hufai kusujudia. Ama nguo ambayo kwamba katika mwili wako, inalazimu kile kitu kiwe kimetulia ndio uweze kusujudu. Wartifa'u asafilihi, na kuinuka chini yake, ala aalihi, juu ya juu yake. Kawaida mwanadamu anapoketi, anaposimama, kichwa huwa chiko juu, kiuno chiko chini. Unaposujudu itakana kiuno chiweko juu, kichwa kiweko chini. Watumaninatu fihi, na kujituliza ndani yake. Haya ndo masharti saba ya sijda. Aendelea akisema khatimatun, mwisho ama kumalizia masala ya sijda. A'dha'u sujudi, ziungo za kusujudu, sab'atun, ni saba. Kwanza aljabhatu, ni bapa la uso, wa butuni lkaffaini, na matumbo ya vidole vya mkono, warukbatani, na magoti mawili, wa butuni asabi'i rijlaini, na matumbo ya vidole vya miguu. Vidole vya miguu hufai kusujudu na kichwa cha vidole wala mgongo wa kidole, bali takana iwe ni matumbo ya vidole. Inshallah mpaka hapa tutakoma. Tumuombe Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum wa sa'adallahu awqatakum wa ila al-liqa.